Nisher kwanza ni alikuwa rafiki yangu, lakini pia alikuwa mdogo wangu, very talented kid, smart, mtu ambaye tumeshirikiana kufanya mambo mengi. He was a game changer. Ni one of the upcoming directors ambao walikuja na wakafanya mabadiliko makubwa kwenye music industry yetu kwa kushirikiana na mimi pamoja. Kwa hiyo binafsi, kwa niaba ya wasanii pia na tasnia ya muziki wetu, tumempoteza mtu ambaye kusema kweli ameacha pengo, lakini kwa sababu hii ni kazi yake Mungu, sisi hatuna namna, tunamshukuru Mungu kwa maana katika muda ambao alimpa Nisher maisha duniani ameweza kuacha alama kwetu sisi familia, na niwape pole Jodevi na mama na ndugu jamaa na marafiki wote ambao wameguswa, wote tumeguswa, lakini Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika kipindi hiki kigumu na amlaze Nisher mahala pema peponi.
Umekuwa ukizungumzwa sana kwenye mitandao kama moja kati ya watu ambao pia waliweza kumtoa pale alipo mpaka pale alipofika. Hili unalizungumziaje?
Kwanza nipeleke credit kwake yeye Nisher kwa sababu hata mimi nisingemuona kama sio uthubutu wake na wala sikumpa favor yoyote. Nilifanya naye kazi baada ya kuona this kid ana kitu, kwa hivyo tukiunganisha nguvu pamoja tunaweza kubadilisha game. Na Nisher alikuja katika kipindi ambacho tumekuwa na video director wachache sana wakubwa na wasanii wakiwa katika struggle ya kuangalia option nyingine, kwa sababu wasanii ni wengi na madirector walikuwa ni wachache. Lakini yeye nilipomuona siku ya kwanza niliona kwenye video ya mdogo wangu Shaben kutoka River Camp, akanionyesha. Nistaajabu sana kuona quality na aina ya video ambayo imefanywa na kijana wa Arusha kwa kipindi kile, nikasema I have to do something. Kwa nilikuja Arusha nikaonana na Nisher na nikampa video yangu ya kwanza ya CGT ambayo nadhani ilikuwa gumzo. Then baadaye tukaja tukampa video ya Weusi, ilikuwa one of the best video of the year ya nje ya box. Then kuanzia pale watu wa Tanzania na Afrika Mashariki wakawa wamejua kuna director anaitwa Nisher na amefanya kazi na wasanii wengi. Ana mchango mkubwa sana kwenye tasnia ya muziki wa kizazi kipya.
Kitu cha mwisho ni kitu gani ambacho utakikumbuka sana kwake?
I used to call me daddy. Mimi baba yake kila alikuwa akinipigia akija da ananiambia, "Daddy, ipo da. Unajua fanya video ya Fid Q, unajua fanya video ya Mpo nani." Nikipata time tunakutana tunapiga story. So yeah, he was humble to me. Tulikuwa kama mtu na brother kwa hiyo tamisi ucheshi wake, tulikuwa tukitaniana, tulikuwa tuna have fun pamoja, sit together, have a drinks na vitu kama hivyo. So tumepoteza mtu.
Bwana, asante sana kwa time yako.
Hamna noma bro.